Shida gani? Mbona kama uko mbali sana?
Hapana madam, mimi niko sawa.
Sawa, ila kama una shida yoyote usisite kuniambia, sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Sawa. Naomba nikuombe kitu tafadhali, kama utojali.
Sawa, kama kitakuwa kiko ndani ya uwezo wangu nitafanya hivyo.
Naomba nipelekee mzigo wangu chumbani kwangu.
Sawa madam, lakini mimi binafsi yangu sioni kama ni sawa kwenda chumbani kwako ili hali wewe mwenyewe haupo, ingawa umeruhusu, lakini sasa sioni kama itatengeneza picha nzuri endapo kama kuna mtu mwingine anaweza akaniona. Lakini ukiachana na hilo, inaweza ikatokea bahati mbaya, labda kuna kitu kikapotea. Sasa mimi sioni kama ni sawa madam, samahani lakini.
Ni kweli unachokisema, ila mimi ndo dada mkubwa humu ndani. Nina uhuru kuamua chochote kile tu kama hakina athari kwangu, na hakuna mtu yeyote wa kunioji. Kwa hiyo tafadhali naomba nisaidie. Alafu kitu kingine, inatakiwa tuzoee, usituogope, kwa sababu ukituogopa itaathiri utendaji wako wa kazi. Kwa hiyo kuwa na amani tu my dear. Ah, Ramshi, alafu naomba usiniite madam, niite tu Nora, naona itapendeza zaidi. Huo mzigo wangu naomba ukaniwekee kitandani.
Sawa, nimekuelewa.
Nakupenda mpenzi, every day words can't hold what I wanna say. You're my moon, my sun, my song to sing. Nakupenda mpenzi, my everything. The wind whispers your name through the trees. Every breath you take, it carries me. Your touch is the calm in a stormy sky. With you, I can learn to fly. Nakupenda mpenzi, every day words can't hold.
Unajua hii sehemu ni nzuri sana, alafu imetulia.
Yeah. Ndo sehemu pekee ambayo mi naipenda sana na huwa najisikia na amani nikiwa hapa, kwa sababu ni sehemu ambayo ni nzuri, imetulia na wala haina movement yote ya watu. Naipenda sana. Sasa kuna siku nilikuuliza swali.
Swali gani?
Nilikuuliza kuwa katika maisha yako yote ulioishi, ikiwa ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, nikimaanisha Dubai ulikotoka, haukuwahi kuwa na mahusiano?
Kiukweli sio mahusiano tu. Mimi nilishaolewa, nilishawahi kuwa na mume, ila kwa sasa hatuko pamoja.
Kwa nini hamko pamoja? Na kitu gani kilichopelekea mpaka leo mnaishi tofauti?
Ni historia ndefu kidogo.
Sasa vipi, ninaweza kuelewa au nikafahamu kuwa huyu mume alikuwa ni mwanaume wa design gani?
Binti yangu, unaendeleaje hapa? Hmm? Hakufanyii vitu vya ukorofi ukorofi mwanangu, mko salama kabisa?
Wala hata sijali mama. Kiukweli kweli binadamu hatujakamilika, ila vimakosa makosa vidogo vidogo mamangu vinavumilika, ila Ramshi sio mkorofi mama.
Sawa mwanangu, lakini usiogope kunieleza. Mimi ni mama yako alafu ni rafiki yako.
Umenielewa vizuri? Mimi kijana wangu Ramshi namjua, nimemlea mimi mwenyewe. Najua tabia zake zilivyo, ni mnyenyekevu, ni msikivu. Lakini binadamu yule lazima atakuwa na viudhaifu udhaifu vyake. Eh?
Labda mama, mimi nikuahidi kitu kimoja. Kama itatokea mtafaruku wowote ule, mimi lazima nije nikwambie, kwa sababu ukiachana na mama, wewe ni mtu mzima, umeshapitia mengi, unayajua yote. Kwa hiyo mimi siwezi nikakaa kimya, kwa sababu ukiachana na mama mkwe tayari ushakuwa rafiki yangu, shoga yangu. Kwa hiyo mama, wewe wala hata usijali, mimi lazima tu nitakwambia mama.
Haya mwanangu, usiogope kuniambia. Mimi nitamchapa. Chapa mtoto kwa mama afanye nini? Basi nitampiga ili awe na adabu.
Akui.
Maana wewe ndio mama yetu unayetulia sasa hivi. Sisi ndio watoto wako, ndio familia yako. Eh? Najua pamoja kwamba ni mpole, mnyenyekevu, mwadilifu, lakini binadamu hajakamilika. Naelewa maisha ya ndoa mwanangu. Nimeishi na baba yenu kwa muda mrefu sana. Kuna wakati napata kivuli nasema nilikuwa nachelewa. Kuna wakati nakutana na jua kali nasema ilikuwaje? Yaani hivyo, yani hivyo vitu vya namna hiyo vinakuwepo. Lakini kwa sababu mwenyewe umesema vinavumilika, nashukuru Mungu akupe moyo huo mama. Uweze kuvumilia hayo mengine, uweze kutulia sisi watoto wako kwa upendo mkubwa. Pamoja na furaha tuliokuwa nayo, Mungu atufanyie wepesi. Wajukuu waje tuongezeke humu ndani, tucheze cheze, tuangalie TV kama hivi.
Ila mama. Aya bana, vipi shoga yangu, leo nataka kula nini?
Leo nimemisi mboga ya karanga.
Eh?
Your laughter's a sunrise, soft and sweet, like rain on the roof, a gentle beat. Every glance you give, my heart skips a line. In your eyes I find my endless time.
Vipi?
Poa, kwani kuna ugomvi?
Kwani ikoje?
Yaani ulivyokuja kuja tu umeniangalia.
Ina maana sasa wife, mimi kukuangalia kuna tatizo?
Hakuna ubaya mume wangu, ila nimeona kama umenitisha.
Ah, okay. Najua wakati mimi naenda kupumzika nilikuwa choko na mama hapa. So nimerudi na kuona uko peke yako. Yuko wapi?
Ni kweli nilikuwa napiga stori hapa na mama, ila akaniambia anahitaji kupumzika na ndio maana niko peke yangu.
Oh, okay. Inaonekana hiyo movie unaipenda sana.
Sana.
Sawa. Vipi lakini naona uko off mood, so kawaida yako kabisa. Wakati uliniambia kwamba nikimleta mama hapa utakuwa na amani, anytime utakuwa uko happy. How much my wife, naona kama uko off mood.
Mume wangu,
Ni mimi mume wako ndio.
mbona mimi jamani nipo sawa, sina tatizo lolote, ni vile tu nimechoka, yani nahisi uchovu na ndio maana niko hapa, lakini sijanuna, sijakwazwa na mtu yoyote, niko poa.
Wife,
Abe mume wangu,
hicho unachokiongea kinatoka ndani ya moyo?
kinatoka ndani ya moyo wangu, niko sawa. Alafu sasa nampenda mama, niambie kwa nini?
Hapana, ndio niambie sababu nini?
Amefanana na wewe macho, pua, ako kamdomo, hiyo rangi na ustaarabu, yani vile vile. Sasa mbona ni support umekasirika? Ramshi.
Ina maana mimi nafanana na mwanamke, si ndio?
Mimi nijua Hapo umekasirika na nini? Kumbe umekasirika kufanana na mama yako. Si ndio kakuzaa yule jamani?
Sawa, lakini sasa unawezaje kuniambia mimi nafanana na mwanamke? Yule ni mwanamke, ni kweli ni mama kanizaa, lakini yule ni mwanamke. Unaniambia mimi nafanana na mwanamke wife, alafu naongea unacheka, yaani unacheka kabisa.
Nisamehe mume wangu. Sasa kwa naona unanichekesha. Ramshi, yule ni mama yako. Ukiambiwa umefanana naye mtakuwa uvimbe. Basi nisamehe mume wangu, usinune.
Mimi hata siwezi kukusamehe mpaka.
Mpaka nini?
Ina maana uelewe.
Atena.
Yaani wewe ni aibu. Alafu tuna mama ndani.
Sasa si umesema mpaka.
Saizi.
You're my moon, my sun, my song to sing. Nakupenda mpenzi, every day words can't hold what I wanna say. You're my moon, my sun, my song to sing. Nakupenda mpenzi, my everything.
Okay, vizuri sana. Pia ni pole kwa kuweza kumpoteza mwanaume mzuri kama huyo.
Asante sana shemeji yangu.
Na unajua hata mimi hapa unaniona hapa niko na dada yako, lakini si chaguo la moyo wangu.
Mwisho wa ndoto ni mwanzo wa machozi, mwisho wa nyimbo ni sauti za maumivu. Nilipenda, nilipoteza, nimebaki na ukimya. Mwisho wa ndoto, mwisho wa sisi.
Dada, chakula kitamu.
Huyu kaka apewe maua yake jamani, sijui alikuwa wapi siku zote, kipindi chote tunahangaika.
The wind whispers your name through the trees. Every breath you take, it carries me. Your touch is the calm in a stormy sky. With you, I can learn to fly. Nakupenda mpenzi, every day words can't hold what I wanna say. You're my moon, my sun, my song to sing.
We vipi? Mbona unamwangalia sana yule kijana?
Hapana dada, mimi nimwangalia tu kawaida.
Alafu mbona unamwangalia huku unatabasamu?
Dada, wewe mwenyewe mbona umemwangalia unatabasamu?
Wewe?
Sasa dada, kuna ubaya gani jamani? Basi tuachane na huyu kaka anajua kupika jamani. Basi mimi nimewaza kitu.
Wazo gani?
Nataka na mimi kila siku akiwa anapika nikaja.
We koma we. Uende jikoni kufanya nini?
Sasa dada, kuna shida gani?
Amekwambia nataka msaidizi wa kumfundisha huko jikoni.
Ah, bwana mimi nitaenda.
Hapana, ukitaka kujifunza utaenda VETA.
Sasa mbona upikaji?
Nitapika sasa.
Ah, bwana mimi sija kuona unapika. Mimi nitaenda kila siku nikiona anapika mimi naenda.
Kwa hiyo nitakusemaje?
Ukinitizama mimi nipo na dada yako leo hii, lakini sio kwamba ndo mwanamke ambaye ni chaguo la moyo wangu. Na sio mwanamke kusema labda nina future naye kwamba kesho na kesho kutwa atakuja kuwa mke wangu. Hapana.
Kwa hiyo Unamaanisha kuna mtu wewe unampenda?
Yeah. Tena nampenda sana. Tangu mara ya kwanza nilivyomuona tu nilihisi kuna kitu kwenye moyo wangu.
Kwa hiyo sasa huyo mwanamke ni nani na anaishi wapi?
Anaitwa Pinki ambaye yuko mbele yangu hivi sasa.
Maneno yako bado yanaruka kama ndege, lakini hewa sasa ni nzito kama mawe. Nilifikiri tulikuwa tunaoendelea.
Nakupenda sana Pinki. Yaani wewe ndio chaguo la moyo wangu, na ni mwanamke sahihi sana kwa upande wangu. Niko tayari kukuoa na kwenda kuishi mbali sana na pale. Nakupenda sana. Vipi? Mbona unashangaa sana?
Hakuna tatizo kama mtu akielezea hisia zake.
Uko tayari kuwa na mimi?
Kila jua ninachoma hisia za zamani. Ningefunga macho nirudishe wakati, lakini hatima huandika bila kufuta. Mwisho wa ndoto ni mwanzo wa machozi, mwisho wa nyimbo ni sauti za maumivu. Nilipenda, nilipoteza, nimebaki na kimya. Mwisho wa ndoto.
Mke wangu,
Ramshi,
unaweza kuniambia siku zote ulikuwa uko wapi?
ni historia ndefu sana mume wangu.
Okay wife, nahitaji kujua historia. Ni kwa nini uliondoka nyumbani?
Sasa Pinki, unalia nini?
Hivi hii hali itaisha lini Star? Mi nimechoka Star, nahitaji niwe huru na ndoa yangu. Hivi huoni kama unaninyanyasa?
Hivi unajua mi bado nina hisia naye.
Hivi hujisikia aibu? Mm? Umesahau kuwa mimi ni mke wa mtu? Alafu yule si rafiki yako kipenzi wewe? Hivi ukimwangalia unamwangaliaje?
Ni kweli aibu naiona, ila vipi kuhusu hisia zangu? Unajua hisia zinavyonishika mimi, nashindwa kabisa kucontrol hata moyo wangu, na unajua kabisa Pinki, mimi na wewe tulianza mapenzi before hujawa na ndoa.
Sikiza nikwambie, hauwezi kuwa serious kabisa. Mimi ni mke wa mtu na unapaswa uniheshimu. Mambo ya kumove on na vitu vingine sio shida zangu. Unatakiwa upambane na hali yako. Hayo ndo maisha niliokuwa nikiyapitia mume wangu, lakini bado mimi nakupenda sana na ninatamani kurudi nyumbani hata leo. Nilishindwa kukuambia kwa sababu hili ni jambo la aibu, Na sidhani kama ungenielewa.
Ina maana Star rafiki yangu ndo alikuwa anakufanyia haya yote?
Ndiyo mume wangu, nakupenda sana. Naomba unisamehe mume wangu, na maamuzi ya mimi kurudi nyumbani yapo juu yako mume wangu.
Nani alijua upepo ungechukua kila ndoto? Je, ulikuwa upendo au kivuli cha ukimya? Je, ulikuwa wangu au ndoto tu ya usiku? Mwisho wa ndoto ni mwanzo wa machozi. Mwisho wa nyimbo ni sauti za maumivu. Nilipenda, nilipoteza, nimebaki na ukimya. Mwisho wa ndoto, mwisho wa sisi. Maneno yako bado yanaruka kama ndege, lakini hewa sasa ni nzito kama mawe. Nilifikiri tulikuwa tunaoendelea, lakini kumbe ulikuwa bwawa lenye kina cha siri. Kila nyota ni shahidi wa maumivu yangu, kila jua linachoma hisia za zamani. Ningefunga macho nirudishe wakati, lakini hatima huandika bila kufuta. Mwisho wa ndoto ni mwanzo wa machozi. Mwisho wa nyimbo ni sauti za maumivu. Nilipenda, nilipoteza, nimebaki na ukimya. Mwisho wa ndoto, mwisho wa sisi.